Jeshi la polisi limethibitisha chumba alichokuwa akiishi Rebecca na Felista ambao wamefariki dunia kilichomwa moto, na Felista alifariki Juni 13 ambao ni usiku kuamkia leo, lakini pia na Rebecca alifariki Juni 11 ambapo tayari Rebecca ameshaenda kuzikwa, lakini Felista ndo anahagwa leo hapa katika ile kanisa la Roman Katoliki Kigamboni hapa Dodoma. Na taarifa ya jeshi la polisi imetoka wananchi kutoa taarifa zaidi kuhusiana na matukio ya kihalifu. Nazungumza na wanafunzi wa St. John kuhusiana na tukio hili, wao wanalipi?
Kiufupi, huu msiba umetuumiza sana wanadarasa wote kiujumla, maana imetokea ghafla sana, ni kitu ambacho sisi hatukutarajia kitatokea kama hicho, lakini msiba huu umetuumiza kiufupi. Lakini kitu kingine ambacho marehemu Felista alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusocialize na wengine. Vile vile alikuwa ni mtu ambaye hapendi ugomvi na mtu yoyote.
Poleni sana.
Asante sana. Asante.
Umetugusa sana kwa sababu sisi yule alikuwa ni mwanafunzi mwenzetu ambaye tulikuwa tunasoma naye kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa hiyo tumeumia na tumesikitika kwa kweli.
Kupitia mkasa huu tumesikia chumba chake kimechomwa moto, na hiyo ni taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi Dodoma. Picha matukio kama haya yanakupa darasa gani?
Kiukweli sio matukio mazuri na yanatufundisha sisi kama wanafunzi kuwa makini hasa kwenye maisha yetu ya kila siku ya masomo na ya mtaani. Yeah.
Umeniumiza sana maanake umemkuta mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana na tunasoma naye darasa moja. Of course unaumiza sana.
Felista na Rebecca wote walikuwa wanasoma darasa moja?
Amna, Felista yeye alikuwa, Felista ndo ambaye nilikuwa nasoma naye, lakini Rebecca yeye alikuwa faculty nyingine, alikuwa faculty ya somo.
Okay.
Yeah.
Huyu ambao ulikuwa unasoma naye alikuwa ni mwanafunzi namna gani?
Of course alikuwa ni mwanafunzi ambaye niseme ni social, ambaye alikuwa na intermingle na watu na tulikuwa tunashirikiana naye kwenye mambo mengi sana.